Mtoro TV.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu katika iman. Leo nataka kuzungumzia jambo fupi sana. Kitabu hiki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha nayo na akatupatia kama zawadi kwa ajili ya uongofu wetu. Kuna maswali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyauliza ndani ya Qur'ani na majibu yake yamo hapo ndani ya Qur'ani, na ndiyo ambayo ilmu inayotakikana katika ardhi na pia vile vile ilmu ambayo inatunufaisha katika maisha yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anauliza, nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun, sisi tumewaumbeni nyinyi, mbona hamtaki kusadikisha? Afara'aytum ma tumnun, je, hamwangalii mbegu ya uzazi mnayotoa? Wanasayansi wa zama hii ambao ni watafiti wa kuyachunguza masala ya mbegu ya uzazi walijaribu kuchunguza mbegu kama hizi, lakini ajabu ya Rahman, walipofanya ule uchunguzi wakapata ilmu. Ilmu hiyo ikawa wanasadikisha Qur'ani. Mathalan, walikuwa wanaangalia mbegu ya uzazi, walikuwa wanaulizana maswali matatu. Swali ya kwanza ilikuwa ni where is the origin of these gametes? Kwanza, hizi mbegu za uzazi yanatoka wapi asili yake? Ni moja katika maswali waliokuwa wanaulizana. Swali nyingine walikuwa wanaulizana kuhusu ejaculation, na swali ya tatu walikuwa wanaulizana kuhusu similarity ya mbegu hizi mbili ya baba na mama. Sasa sikiliza research inavyoeleza na namna Qur'ani ilivyokuwa imefafanua masala hayo. Wanasema hivi, mbegu zote mbili ya uzazi ya mwanamke na ya mwanaume, yote mawili yana kitu yanaitwa mitochondria. Mitochondria yanapatikana katika mbegu ya mwanamke na yanapatikana katika mbegu ya mwanaume, hasa ama hasatan sehemu ya body, kwa sababu mbegu ya mwanaume iko na the head, kichwa, the body ambayo ni ile mwili, na tail ambayo ni ile mkia. Hapo kwenye body kuna mitochondria. Kazi ya mitochondria ndiyo iliyopeana sifa ya hizi mbegu mbili na ikaonekana ni sifa wanishi. Wanasema the mitochondria produces energy necessary for the gushing and propulsion of the sperms to reach the egg or vice versa. Wanasema in short, these are gushing water. Kwa ufupi, maji haya ya uzazi ni maji yenye kuchupa. Kinachofanya yachupe ni ile mitochondria inayopatikana ndani yake. Sasa wanasayansi wamekubaliana na wamewafikiana katika utafiti waliofanya kuwa mbegu hizi ni mbegu zenye kuchupa, zenye kutoka kwa kuchupa au kwa kuruka. Hiyo ni research A. B, wakaangalia kuhusu origin ya hizi mbegu. Wanavyoeleza wanasema mbegu ya uzazi ya baba na ya mama yote mawili yanatengenezwa kutokana na virutubisho mbalimbali, na mbegu ya mwanaume yakishapatikana yale virutubisho ya kutengenezea huwa yanatengezwa katika testis na inakuwa stored ndani ya scrotum. Ni sehemu ambayo inatengeneza na inahifadhi. Sasa yanatengezwa kutokana na virutubisho. Asili ya hizi virutubisho ni yepi ama yanatoka wapi? Ndio ilikuwa swali. Mbegu ya mwanamke pia vile vile inatengenezwa ndani ya ovary, na ikishatengenezwa kilichotengenezwa sasa ni yai inaitwa ovum. Sasa wanasema kuna mshipa unaitwa gonads ama gonadal artery. Mshipa huu unaenda direct katika sehemu ya kutengenezea mbegu ya uzazi kwa mwanaume na inaenda direct katika sehemu ya kutengenezea mbegu ya mwanamke. Kwa mbegu ya mwanaume mshipa huu unaitwa kutengenezwa kwa mbegu ya mwanaume, mshipa huu ambao unaleta hizo virutubisho unaitwa inaitwa internal spermatic vessel ama testicular artery. Kwa mwanamke inaitwa ovarian artery. Kwa nini imeitwa ovarian artery? Imeenda kushika ovary, kwa ni mashini ya kutengenezea mbegu ya uzazi mwanamke. Na kwa nini imeitwa internal spermatic vessel? Ni mshipa unaoenda kupeleka virutubisho ya kutengenezea sperms, ndio ikaitwa spermatic vessel. Ama testicular artery. Kwa nini imeitwa testicular artery? Kwa sababu imeshikamana na ile testis kwa ajili ya kutengeneza mbegu ya uzazi. Mishipa hizi miwili Ya mwanamke na ya mwanaume ambayo ndiyo inayoleta virutubisho hivyo ni sub branch, ni mishipa midogo iliyotokamana na mishipa miwili mipana ambayo ndiyo asili. Mishipa hizo miwili mipana yanaitwa abdominal aorta na inferior vena cava. Aorta na vena cava ni mishipa miwili mikubwa, moja rangi ya bluu, moja rangi nyekundu. Mishipa hizi miwili mikubwa ndiyo inayofyonza virutubisho na inafyonza kila kinachohitajika kwa ajili ya kutengeneza mbegu ya uzazi. Inasukumwa kupitia damu na oxygen. Yakishasukumwa damu na oxygen, yakapitia zile gonad arteries, inaenda mpaka sehemu ya kutengenezea mbegu ya uzazi. Mbegu ya uzazi yanatengenezwa. Sasa wanasema the origin of these gametes ni aorta na vena cava. Aorta na vena cava yanapatikana wapi? Location ya aorta na vena cava wanasema it is in between the future spine and the ribs, yako baina ya uti wa mgongo, spinal column, na ribs ni vifua ama sehemu ya mbele, yani sehemu ya mbele na uti wa mgongo hapo katikati ndiyo location ya kupatikana kwa mishipa ambayo ndiyo asili ya kutengenezwa kwa hizo mbegu. Kwa hivyo asili ya kupatikana kwa hizi mbegu ni mishipa miwili iliyoko baina ya uti wa mgongo na mbavu. Hiyo ni research B. Research C walikuwa wanaulizana nini kinachojalia mbegu ya mwanaume yawe yanatoka yasikojoleke kama kawaida ya kukojoa mkojo, yawe yanatoka kwa muda unaotakikana, na mbegu ya mwanamke pia iwe inatoka tu kwa mwezi mara moja. Nini kinachojalia hiyo ejaculation kutoka kwa hizi mbegu? Wakaeleza wakasema, kwa mwanaume mbegu yake haitoki mpaka ipatikane kitu kinachoitwa katika lugha ya Kiingereza sensation, ambayo kwa Kiswahili ni hisia, hamasa ama hisia, hisia ambayo inazalisha kufunguka kwa sehemu kuliko hifadhiwa hizi mbegu ili mbegu hizo zitoke. Nini kinachozalisha hiyo hisia? Wanaeleza wanasema ni mshipa ambao unaitwa spinal nerve, uko ndani ya spinal column kwa mwanaume. Spinal nerve inaleta sensation, na hiyo sensation ndio inajalia mbegu hizi za mwanaume yatoke nje. So wanaeleza wanasema, kutoka kwa mbegu ya mwanaume inahitajika spinal nerve, na spinal nerve iko ndani ya uti wa mgongo wa mwanaume. Ndio maana mara nyingi mwanaume 90% mwanaume ambaye anaathirika ama ameathirika au spinal nerve yake imevunjika, uti wa mgongo umevunjika, umepata injury, 90% huwa hazalishi na mbegu hizo huwa hazitoki. Kwa nini? Kinachosababisha ile hisia ya mbegu kutoka nje tayari imedhurika. Kwa mwanamke sio hivyo, ni kwa mwanaume tu. Kwa mwanamke anahitaji kitu inaitwa the contraction of the ovary. Ile ovary ikuwe contracted, mbegu itupwe nje. Ikishatupa inaangukia ndani ya fallopian tube. Fallopian tube pia ina contract, na ikisha contract ile kufinyika kwa fallopian tube inasababisha mbegu ya mwanamke isonge mbele, iangukie ndani ya uterus, na hapo ndipo inapatikana mbegu yake kutoka nje. Kwa hivyo mbegu ya mwanamke kinachosababisha hiyo contraction ili itoke, wanasema ni mshipa unaitwa intercostal nerve. Na iko wapi katika mwanamke? Wanasema iko sehemu ya vifua vya wanawake. Kwa hivyo kutoka kwa mbegu ya mwanamke inahitajika mshipa ulioko katika vifua vyao, na kutoka kwa mbegu ya mwanaume inahitajika hisia inayozalishwa na mshipa ulio katika migongo ya wanaume. Habari hizi ni habari ya kisayansi ya karne hii. Ajabu ni kwamba Qur'ani ilikuwa imeeleza masala hayo miaka 1400 katika Suratul Waqi'a, katika Suratul Tariq sura ya 86 aya 5, Allah amefafanua masala kama hayo, anasema falyanzur linsanu mimma khuliq, hebu na aitazame mwanadamu ameumbwa kutokana na nini. Khuliqa min ma'in dafiq, ameumbwa kwa maji yatokayo kwa kuchupa. Khuliqa min ma'in adafiq yakhruju min baini as-sulb wa taraib, yanatoka baina ya mifupa ya mgongo na mbavu. Ni kama wanavyoeleza wanasayansi na wakasadikisha Qur'ani.
Na wakabainikiwa kuwa haya ni haki, ni ilmu ya kisasa, na Qur'ani imeeleza miaka 1400 iliyopita na wanasayansi wamesadikisha kuwa haya ni haki. Kwa ufupi, ni Qur'ani tu ndiyo iliyofuzu katika ulimwengu wa sayansi na teknolojia, na ni Qur'ani iliyo mbele ya teknolojia na sayansi, na ndiyo kitabu ya uongofu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kutane katika kipindi cha pili insha Allah.
Hii ni Mtoro TV.